Utata unaozingira matumizi kamili ya fedha za hati za dhamana za euro unazidi kuibua mchecheto humu nchini. Kinara wa CORD Raila Odinga alitakiwa kufika mbele ya tume ya EACC Alhamisi jana kufafanua zaidi kuhusu madai ya kuibwa kwa shilingi bilioni 140 kutoka kwa mkopo huu. Hata hivyo, Raila alidinda matakwa hayo na badala yake kusisitiza.
We wish to state that we do not have answers to give the EACC, that is Ethics and Anti-Corruption Commission. We only have questions that we want answered by the government.
Hata hivyo, naibu rais William Ruto amekosoa Raila akisema kuwa hakuna mtu aliye mkuu zaidi ya sheria. Ruto aliyasema hayo akiwa Kericho.
Sisi kama serikali tumesema vita dhidi ya ufisadi lazima kila Mkenya achangie, and we must all be on the same side.
Na kwa mujibu wa Raila, ripoti ambazo zimechapishwa kuhusu matumizi ya fedha za euro kwa bajeti haziridhishi kamwe.
All the reports show that the Eurobond financed the budget deficit to the tune of Kenya shillings 35 billion in financial year 2013-2014, but the figures show that the government disbursed 25 billion shillings. There is a difference of 10 billion shillings.
Aidha, Raila amedai kuwa serikali imetoa taarifa za uongo kuhusu matumizi ya fedha hizo.
We are therefore seeking clarification about these anomalies.
Mbali na viongozi wa upinzani ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kutaka ufafanuzi wa mabilioni ya Eurobond, wataalamu wa uhasibu pia wamekashifu serikali kwa kutotilia maanani uzito wa swala hilo. Dennis Otieno, Nipashe Wikendi.